Mwenzako, hongera sana kwa kukwepa mikuki na misumari. Haleluya, haleluya. Nisimame kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili ya mkutano. Barikiwe sana watu wote mliokuja, mliohudhuria, ambaye uko nyumbani kwako umesema siendi mimi, siendi. Na wewe niseme huko huko Mungu akukumbuke. Pamoja na siendi yako Mungu aigeuze naenda. Sema amen. Tunambariki Bwana sana kwa sababu ni mwema. Barikiwa wana LGC. Mungu awabariki sana. Mungu anawategemea pia, mchungaji anawategemea. Tunatamani sana kesho tuanze kwa pamoja ili tuendelee kumtukuza Bwana mahali hapa na kuhubiri injili yake. Haleluya. Nisimame kushukuru Mungu sana. Leo ni siku njema ambayo nitashukuru Mungu leo na alafu na Jumapili kwamba asante Yesu kwa sababu Bwana amenipa kibali cha kukaa mtaa wa Mafifi. Ninamshukuru Mungu sana aliyesema mahali mtakapopakanyaga mtapateka, patakuwa pa kwenu. Nami nashukuru Mungu sana kwa sababu tunahubiria injili tukiwa kwetu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Na nashukuru Mungu sana Bwana aliyetusaidia tumevuka tukiwa mwaka mpya tena 2026. Leo ni siku yetu ya pili. Naomba nihubiri na mtu hapa, sema amina. Naomba nihubiri na mtu asiyechoka, sema amen. Naomba usichoke mwanangu. Tuko vitani. Injili ni vita. Injili ni mapambano. Haleluya. Iwe kuna watu wanasema asubiri. Asubiri. Lakini ashukuru Mungu, Yesu wangu anasema unaenda kuhubiri. Unaenda kuhubiri. Sema amen. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa hapo? Jana nilisema Yesu amenituma kwako. Nimetumwa nihubiri habari njema ziletao wokovu. Sijajituma, yuko aliyenituma, anaitwa Jehova Shama, anaitwa mfalme wa amani, anaitwa msaada wa karibu, anaitwa Mwokozi, ndiye aliyenituma. Anaitwa Niko, ambaye Niko alimwambia Musa, akawaambia wana wa Israeli, mwambie amenituma Niko ambaye niko. Nani kwenye mtaa huu amenituma Niko ambaye niko. Nahubiri na mtu mmoja hapa, sema amina. Unajua ni mbaya sana ukijituma. Ukijituma unaweza ukafeli, lakini ukitumwa uwezo ukafeli. Musa ndio maana akasema unanituma kule, sasa nikasemaje? Farao akiniuliza nikasemaje? Akasema kwa nini unaniuliza? Akasema mimi sina cha kusema, niambie wewe nikawaambieje wale? Mungu anasema ni jawabu dogo, ni jibu dogo sana. Kamwambie Farao kwamba amenituma niko ambaye niko. Sema amen. Tuko pamoja, haleluya. Nami nikwambie hivi kwamba yuko aliyenituma, anaitwa Niko ambaye niko, mkombozi wa wanyonge. Haleluya. Sema amen. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri mwanangu? Yesu ni mwema na mhubiri aliyetuvusha. Aliyetuvusha. Wako ambao alikuwa anasema wasivuke. Wasivuke. Lakini Yesu wetu ameloga zaidi ya kuloga. Amesema tutavuka. Wana LGC tutavuka, na tumevuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina. Yaani wanapologa sisi Yesu wetu analoga zaidi. Tukitoka hapa tunaingia majengo mapya.
Ijumaa tutakuwa majengo mapya, sema amina. Nibandika bandua, pigia Yesu makofi, haleluya. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Si ndio mama? Majengo mapya tunaingia, ni msako msako. Lazima mwaka huu tufungue kwa injili. Ni msako, lazima wa Bwana wapatikane. Biblia inasema piga kelele, usiache. Nimeamuriwa na Jehova nipige kelele nisiache, nikiacha nitadaiwa. Na ndio maana siwezi kunyamaza. Haleluya! Wanadamu walijaribu ninyamaze, yuko Bwana ambaye amesema siwezi kunyamaza. Anasema piga kelele, uambie kosa lao nyumba ya Yakobo. Sema amen. Siwezi kunyamaza, nikinyamaza nitadaiwa. Ndio maana unaweza ukasema walokole wanapiga kelele. Hatujajipangia, ni ratiba ya Bwana. Anasema piga kelele usinyamaze, waambie nyumba ya Yakobo kosa lao, dhambi yao, watubu. Na kwa maana mimi siwezi kunyamaza, usiku na mchana sitanyamaza. Lazima mkoa wa Iringa watubu, waache dhambi, wamkimbilie Jehova Shama. Sema amen. Siwezi kunyamaza. Biblia inasema kwamba hatutanyamaza kwa sababu hawapo. Wanawake mafifi hawapo, wababa hawapo, mabinti hawapo, vijana hawapo, wako tu wamekazana kushusha suruali, hawapo. Tulionao ni wale wanaofanya wanavaa suruali kwa mlegezo, lakini Yesu wetu anapandisha suruali. Sema amina. Hatutanyamaza. Sema amen kama unanielewa vizuri. Jioni ya leo Biblia yangu inaniambia hivi, kitabu cha Ayubu 14, Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hizo alizonazo zimejaa tabu, sio nyingi. Ayubu 14 mstari wa kwanza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, na hizo alizonazo zimejaa tabu. Leo nimekuletea habari hizi. Leo nisikilize. Unaweza ukawa unawachallenge walokole, lakini siku zao zimehifadhiwa. Unaweza ukawapiga vita, lakini yuko Bwana wa mabwana, mpiganaji anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Watakatifu wa Jehova, haleluya! Laiti ungejua siku ulizo nazo sio nyingi, na zenyewe ulizo nazo zimejaa tabu, alafu zimehesabika tayari, zimeweka mipaka. Hey, walokole wajinga, hey, walokole sijajua si wanajielewa. Walokole wanajielewa, walokole wanajitambua, walokole ni wastaarabu, walokole wana afya zao. Walokole ni mimi nakwambia, hata wakienda kupima vipimo vinasema it's okay. Haleluya! Walokole uzuri wao hawarogeki. Hata ukienda, jana nimekwambia ndivyo tulivyo. Hata ukienda kwa walokole, sema amina, uwezo kawakuta, maana muda wa Kulala, Bwana anabeba vitanda vyetu, tunalala mbinguni, tunaamkia duniani. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Piga Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi tena Yesu. Kwa unapokuja eti kadiri na mtu aliyeokoka, yaani wewe unakuja, yeye yuko mbinguni. Unakuja wewe na jeshi lako ukamloga mtu mmoja aliyeokoka, unamkuta yuko mbinguni, kuja kushuka wewe umechoka. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sema ameni, sema amina, haleluya. Ndio maana siku moja nataka nikwambie hivi, mchawi alipojikamata akaniambia taarifa zake, akasema, baba, mimi nimekuja mara 7 lakini sijakupata, nimekuja mara 8 hapa sijakupata. Nikasema hii namba sio ya kupatikana, hii namba hii ni namba nyingine. Chapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuja lakini hatujakupata, lakini niliposhindwa wana kitongoji wakasema na sisi twende tukajaribu. Sasa mchungaji, tulipokuja mimi nikarudia hapa mlangoni nikasema ingieni, ingieni hapa. Akasema baba, waliingia. Walipoingia wakakaa humo, kumbe wanahangaika wanatafuta kitanda chako. Utakipata wapi kitanda cha mtu aliokoka? Labda kama nabipu sawa. Yaani kama nabipu utakipata. Kitanda cha mtu aliokoka kina moto unawaka. Sema amina kama unanielewa. Kina moto unawaka, moto kama moto wa tanuri ambao Shadraka na Meshaki ulitaka kuwameza, lakini Bwana mkubwa akasema hamezi mtu hapa, hamezi mtu hapa. Akasema hafi mtu hapa. Na mimi nasema hivi, unaweza ukaandaa moto wako hatakufa mtu hapa. Chapia Yesu makofi. Say amen, sema amen. Praise the Lord, sema amina. Sasa hatujakukuta. Sasa mara pili yenyewe tulikuja. Tulivyokuja bado mimi kwa sababu nimekupima mara ngapi nikaona, lakini wao walikuwa nabisha. Wasema mtoto tunakutumu na tudanganya, nenda tena. Ndio mimi nikasema jameni, mimi naweza nikafa, maana kila napoenda nakuta maji. Umkuta nani wewe mjinga nini? Nani mkute wewe? Nani mkute? Aliokoka. Akasema ndipo sasa wakaja rundo. Mara ya pili nikamwambia ingieni tena, mimi siwezi kuingia. Anasema wakaingia, wakahangaika, wakahangaika, wakanikuta nje. Wakasema hatujampata. Nikasema mimi nimewaambia yule kila napopiga simu yake wanasema jaribu tena baadaye. Mimi simu yangu kipiga katika ulimwengu wa giza, Mungu anakuambia jaribu tena baadaye. Huyu mtu hapatikani kwa sasa. Sema amen. Mimi sipatikani, yuko Bwana aliyeniokoa. Sema amen, sema amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Unanielewa vizuri? Ndio maana Biblia inasema kwamba na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itakuwa sio ya kupita wenye akili akili. Anasema wajinga, lakini hawatapotea. Ndio maana nimekuja hapa, mimi sijapotea. Unaweza ukaniona ni kama nimepotea, mimi sijapotea. Najua dili za wachawi ziko wapi, sijapotea. Sema amen. Mimi sijapotea, yuko Bwana, nafahamu, najua. Siwezi kuacha wokovu, maana najua nikiacha wokovu leo mimi ni nyama ya wachawi. Ndio maana Mwaka huu nashukuru Mungu nimevuka, familia yangu imevuka, kanisa langu limevuka. Lakini wapo watu ambao walipanga kwamba mshirika wa fulani hapavuki, mshirika wa fulani tunakula nyama, mshirika wa fulani hafi mtu hapa mwanangu hapa. Piga Yesu makofi, haleluya. Habaki mtu hapa. Uko pamoja na mimi mwanainjili, haleluya. Ndipo nikamwambia mwanangu, sisi nilieleza nikamwambia, sisi kosa ukawaambie hivi, tunapolala Mungu anasema mnalala, ndio. Aha, natuma malaika kwa maana kulala tabu, unaenda kula chakula nacho wanakubembeleza tabu. Nini ule huku na mashana upande wa huku tabu, unatembea kwenda sokoni tabu. Tunafikiri mwenzetu ni tindo, kumbe tabu. Unaenda kununua nyanya sokoni, unatembea huko hivi, tunafikiri labda ni makalio makubwa, kumbe ni tabu. Umejaa tabu, yaani ni shida tupu, ni shida ambayo huwezi ukajikomboa peke yako. Yuko mwanaume jina lake anaitwa Yesu. Ukimpokea jioni leo, yeye atakuondolea shida, atakuondolea tabu, atakuondolea mashaka, utaishi inavyotakiwa. Shangilia jina lenye paa. Kukohoa tabu, kwenda chooni tabu, unashika milango ya choo mpaka inataka kubomoka tabu. Nisikilize aliyebaki nyumbani, mimi siendi kusikiliza. Hiki nilichokamata kinakukuta tabu. Mke wangu nisindikize, tabu. Kukaa kwenye tundu la choo tabu. Jana umejaa tabu tu. Shangilia jina la Baba kwa jina la Yesu. Unazuia na watu kuingia choo, unamaliza lisali zima, tabu. Maana kuinuka tu ni nusu saa, tabu. Yaani kutoa tu tabasamu cheke na mtu na kwenyewe tabu. Tabu. Yaani nataka nikwambie hivi, unatushangaza alafu unasema wokovu ni mbaya. Unatushangaza sisi tuliokoka, tunasema wokovu yeye ni Ebeneza, tunasema wokovu ni msafi, tunasema wokovu umetusaidia, tunaona wokovu ni neema. Shangilia jina yenye power. Unaniona ninavyotembea mimi, sina tabu. Ndio maana hata ninapohubiri sina tabu. Sema amen. Niko strong. Maana uranzi sina, safari raga sina. Sema amen. Viungo vyangu viko simple. Sema amen. Haleluya. Viko simple, viko safi. Yuko Baba aliyevifanya viwe safi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Tukalale tabu. Kuomba tu maji ya kunywa, mke wako mpaka aje kusikilize. Ulikuwa unasemaje? Maji ya kuoga. Eh? Maji ya kuoga. Maji ya kuongo. Tabu. Mwili tu Wako jinsi ulivyo tabu. Una miaka 20 lakini unaitwa mama. Una miaka 18 unaitwa mama. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, na hizo alizonazo zimejaa tabu. Unaelewa? Acha sisi tutoe shamba, lakini siku zetu hazina tabu. Ndio maana leo tumekuletea habari njema hizi. Tumeleta, ukikubali leo Yesu atakusaidia, utainuka kwa upya. Hata tu mchumba wako anajua una tabu. Ndio maana hata leo hii hamjaonana wiki nzima, maana anajua tabu imeingia, una tabu. Leo tungejua, Biblia yangu inasema kitabu cha Mithali 22:1 inasema heri waliochagua jina jema kuliko mali nyingi. Chagua jina jema jioni leo. Ukimkubali Yesu, hili jina linabeba watu wenye shida. Hili jina linabeba watu wenye rongorongo nyingi duniani. Hili jina linabeba watu hata kama ilikuwa mchawi, anakuwa anaacha uchawi, anamkimbilia Yesu, anakuwa bora. Kuna mtu ananielewa hapa? Sema amen, sema amen. Tabu. Tabu. Unaingia kwenye dini yako unakoabudu tabu. Unajua tu yule amekuja, tuombe naye, tabu. Ukumbuke kuna mwaka hivi zilikuwa zinakubali bwana. Leo zimepotelea wapi? Walikuwa wanasema kuna binti mafifi akitembea vijana wanachanganyikiwa. Uko wapi leo? Umebaki namba moja. Tabu. Uko wapi? Shida imeingia, umebaki namba moja. Unajaribu kunywa mchuzi wa kitimoto, never, hakuna. Unajaribu kula matembele, hakuna. Unajaribu kula sijui msusa, sijui na mboga gani nyingine, bure mkunungu, hakuna. Uko mkunungu jioni leo. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye ukiumeza huo lazima ipusi zirudi, maana yeye ni randa, yeye ni fundi. Lazima hata kama ulikuja ulipindamana, yeye anaanza kukuranda, unaanza kunyoka taratibu. Ndio maana sisi tuliokoka, Bwana ametunyosha. Kama ene unawasalimia unoge, na wewe anakuambia tuli wanofu. Tabu. Mchumba tu wako na mwenyewe tabu. Yaani wewe kuja kufika asubuhi una tabu. Uwezo kalala umeshachoka. Ndio maana hata ulipo unapiga miayo, maana usingizi hujalala. Sio uko shambani sherehe. Ilo kiwa barabarani. Hakuna. Kuokoka duniani. Washamba wote waliokoka. Ni mshamba, alafu una majukumu, unakuwa na mengi. Hivi mimi mshamba mimi? Ninakwambia hapa habari hizi ni mshamba. Sema amen. Basi hata kama mimi ni mshamba lakini nina nchi inanifaa. Ushamba wangu uko wapi? Nchi imetulia, mashavu yametulia. Leo jioni leo tuliza mashavu yako kwa Yesu aliye hai. Yesu akuponye, Yesu akuokoe, Yesu akuuishe, Yesu akufanye upya. Yaani mpaka watu unawachanganya, unapotembea unawachanganya, wanasema huyu mtu yukoje sana, kumbe wenzao uko kwenye tabu. Wanajua yawezekana una kilema, kumbe sio kilema, ni shida. Wewe uelewe. Ndio maana watu wengine wakisema, mchungaji wako, yaani tembea yake anatembea yaani ni kama anajionaona. Unafikiri mimi mpumbavu mimi nikatembea mtu kama nimekunywa ulaji?
Ndio maana mimi ukinikuta mimi natembea super super. Maana Yesu wangu ni super. Yesu wangu anatosha. Yesu wangu ni mganga. Yesu wangu ni dokta. Yesu wangu anafaa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Lazima nitembee kwa kishindo, maana Mungu wangu ni wa kishindo. Mungu wangu anaweza. Mungu wangu sio tapeli. Piga kelele, sema amen, sema amen. Wahuni hawanunuagi viwanja. Wahuni, nikwambia rafiki yangu, muhuni hanunui kiwanja. Muhuni anapiga banda, baadaye ndani ya mwaka mmoja Morogoro. Huyo ndo muhuni. Mimi sio muhuni. Waangalia Bwana alipotuketisha hapa, pana noti nyekundu ngapi? Muhuni ananunua vyombo hivi, vyombo vyote hivi muhuni ananunua vyani? Mji wote uwani mpaka kule, nimefika mpaka kule. Muhuni ananunua. Sema amen, sema amina. Na Bwana aliyenileta natabiri kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Waliosema naama wataama wao kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Yesu aliyenileta, liko jambo alilolitengeneza, iko neema kwa watu, yako mafunuo, uko uponyaji. Siku za mtu aliyezaliwa na mwanadamu zina tabu, na zenyewe zimejaa tabu. Mimi za kwangu siwekee mipaka. Hapa nilipo, Biblia inasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Alafu anasema akuponya uhai wako na kaburi, auisha uzee wako, utarejea kama tai. Ndio maana hautaniona nazeka, utaniona nachipua. Haleluya! Miaka nenda rudi, nitachipuka. Utanitamani, hutanipata, hata iwe kwa kuniroga, never. Mimi sirogeki, hata ukienda wapi sirogeki. Na ndio maana kuna watu wameenda mpaka waganga kienyeji, mimi sipatikani. Hata unyee mavi, mimi sinyee mavi. Mimi Bwana amenipaka mafuta niwahubiri habari njema watakatifu wa Jehova. Pigia Yesu makofi, haleluya. Siwezi. Heri chagua jina jema. Heri waliochagua jina jema. Angalia tu na ndani ya nyumba yako, nyumba hulali, unaogopa, umekalisha misukule kwenye chumba chako, unaogopa. Ndio maana hata kula kwenyewe una masharti, kwa sababu ya misukule imekaa nyumbani kwako. Huna usingizi, yanakushambulia usiku na mchana. Inawezekana hapo ulipo umejaza misukule ya mama yako inakusumbua, au umemweka mume wako yuko ndani ni msukule. Bwana nakupa laiti ungejua jioni ya leo, yuko Bwana anayezitafuta roho za watu ili zipate kupona kwa jina la Yesu Kristo. Watu tuliookoka hatutunzi misukule, tunamtunza Bwana, tunatunza Jehova Shama, tunatunza neema ya Bwana. Sema ameni, sema amina. Aliyekudanganya ni nani? Nani kakuloga? Nitakwambia. Mimi mke wangu nimeishi naye miaka 30. Huu ni mwaka wa 31. Hatuna limbwata la wahuni, tuna limbwata la Yesu. Ukiokoka kama na mke na kababa unapewa limbwata la Yesu, sio la wahuni. Nimekuambia juzi, nimesema zamani palikuwa na waganga ambao wanajiita waganga, na sisi tulijifunza huko, lakini nataka nikwambie hivi, mganga leo tunaye mjini anakaa na yeye kwenye marumaru, huo ni uhuni. Waganga wote wako porini. Ukiona yuko hapa mjini, huyo sio mganga, ni muhuni, amekuja kukutapeli hela zako. Haleluya! Yuko kwenye gari zuri, alafu ndio unapiga magoti huko. Weka mama wewe, hata juzi ndiko uliko kwako, wamekudanganya na anajua walio wake Bwana atawaleta.
Kuna watu wanasema tuwezi kwenda pale kwa sababu hana maji. Mimi nataka nikuhakikishie kwenye mkutano huu, nitahubiri mpaka Jumapili, hautayaona maji wala vipande vya sabuni, wala uwezi sintauza, wala upako wa keki sina. Pole, umedanganywa, umetoa 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Wamekwambia maji, ndio maana hata kinyesi umekula juzi. Wamepiga chafya, kamasi imetoka, wanasema ni kamasi ya upako Jumapili. Pole pole. Hata siku hizi kuna usuzi wa upako. Nabii anapanda kwenye mti, anasema msubirie chini. Pole, umepigwa na usuzi mkali. Laiti ungekuja hapa, iko neema ya Yesu Kristo. Piga kelele sana amina kama unanielewa. Iko neema, uko ukombozi wa Yesu Kristo. Watu waliokoka wana neema. Watu waliokoka I say wanakula vitu vilivyo na usalama. Hatuwezi kutangaza keki, hatuwezi kutangaza vitu vibaya, hatuwezi kwamba beba udongo. Yuko aliyejitoa kafara siku moja, udongo usiutolee sadaka. Yupo aliyetoa sadaka. Nataka nikwambie, utaniwenga mpaka Yesu atarudi. Hana udongo. Unafikiri hapo utabeba maji hapa? Hapo ubebi maji hapa. Hapo nabeba jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Nendeni kwenye vituo huko ndio mkanunue maji. Hapa sina maji. Nenda huko kwenye chumvi ya upako. Chumvi najua tunaonga kwenye mboga, haipo chumvi ya upako. Sema amen. Ila tuna neno lililojaa upako na nguvu yake. Sema amen. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Jehova, na huyo neno pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika, wala sio chumvi. Nani aliyekudanganya? Nisikilize, hata kama unanichukia. Mnaweka mikono, sema amen. Mnaweka mikono viganja vya marubino, eti wewe ni nabii. Wewe sio nabii. Nabii anaponya watu, wewe sio nabii. Biblia inasema kwamba na juu ya msingi huu nitalijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu halitaitikisa. Sema amen, sema amina. Misingi halitaitikisa, wala sio kwa nabii anayekutabiria. Siku moja nikafungulia redio, nabii mmoja akaanza kutabiri, akamwambia mzee mmoja, nitabirie. Yule mzee akasema, nikutabirie? Ndio. Akasema, naona hapo ulipolala umelala unaumwa. Mzee akasema ndio. Alikuwa Wailula huko, sijajua kama yupo. Akasema nimelala kweli naumwa mzee, naumwa. Akasema nachoona hapo hapo ulipokaa umekaa na mke wako. Akasema ndio, tuko naye karibu, tuko naye karibu. Akasema sawa, lakini naona nakutabiria ugonjwa ulionao, aliyekuroga ni mke wako. Mume akasema wewe tata, ni mke wangu. Akasema mke wangu wewe ndio ulioniroga. Kama mama akasema hapana baba, siwezi kukoroga. Akasema mpe simu, nataka kuongea naye. Akaongea na mwanamke, akamwambia mwanamke, wewe ndio unayetaka kumuua mume wako. Akasema hapana. Akasema leo utakufa, nataka nibebe ugonjwa wa mume wako uje kwako, wewe ndio ufe, alafu mwanaume apone. Nataka nikuulize jioni leo, je, hapo naponya au unaangamiza? Je, hapo naokoa au unaangamiza? Nasema kwa Yesu hatuna lugha hizo. Kwa Yesu hatuna maneno kama hayo. Kwa Yesu tuna maneno ya faraja. Kwa Yesu tuna maneno ya kukuinua. Kwa Yesu tuna maneno ya kukupandisha. Kwa Yesu hatuwezi kuzungumza vitu vya upumbavu. Siwezi kuhubiri hivyo. Yupo aliyeunganisha viungo vyangu, sema amen. Yuko aliyenitetea hata jioni leo. Ukija kwake Yesu anakuunganisha, anakupruni, kila kitu kinakaa sawa.
Finyanga finyanga.
Utaona neema ya Mungu inavyokupalilia. Utaona maisha yanabadilika. Utaona Yesu anakulinda usiku na mchana. Usingizi ule ambao ulikuwa nao wa mang'amng'amu hautatokea tena. Mlikuja hao wamekuja. Watoto wadogo wamekuja hao, hautaona tena. Watu tuliokoka tunalala usingizi kama watoto wachanga. Tunalala usingizi wa form 4, form 5, form 7, form 4, form 7, form 4, form 7. Hayupo akutupiga mpaka tunaamka asubuhi. Piga Yesu makofi, haleluya, sema amen. Haleluya, haleluya. Yesu tuliye naye. Haya ndo mazingira ya kumwabudu Mungu. Na leo utatuona hivi, sio kesho utatuona hivi.
Amen.
Jana nimekwambia, nimesema tumeanzia na zahanati hii, lakini mwaka huu unaenda kusimama zahanati yenye ofisi zake kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen, sema amina.
Amen, amen.
Ndipo tajua na anajua natambua kwamba huyu kijana yukoje. Mimi ndivyo nilivyo na Mungu wangu hivi hivi. Sipendi kushindwa, ila napenda kushinda. Maana Mungu wetu anasema tunashinda zaidi ya kushinda. Sema amina. Katika yeye atutiaye nguvu. Na wewe naomba ukija mahali hapa utashinda zaidi ya kushinda. Hautarogwa tena, wala umalaya hautakuwa malaya tena. Hata hapo ulipo kandoa kamekushinda,